Watu wengi tuna nguo za kuogea. Yaani nikisema nguo za kuogea inamaanisha nzuri za kuogea ni zile kanga zenye cotton nyepesi. Cotton inarahisisha ukaushaji wa maji mwilini. Kisha nguo yako ya kuogea mdada iwe kanga nyepesi ya kufyonza maji. Kisha unaanika hiyo nguo yako nje ili ipigwe na jua ya ngozi, mba usioisha, fangasi zisizoisha, ili uweze kufanya usafi. Kila laheri ndugu.
Shosti Tusemezane.
Watu wengi tuna nguo za kuogea. Yaani nikisema nguo za kuogea inamaanisha taulo, inamaanisha kanga au vitenge. Lakini ninaomba leo tuongee vizuri kabisa kwenye vitu tunavyotumia kuogea, yaani nguo za kuogea. Mfano wadada ambao mnatumia kanga au vitenge. Kanga nzuri za kuogea ni zile kanga zenye cotton nyepesi, sio zile kanga nzito. Sawa, kanga zile nyepesi zinasaidia kufyonza maji mwilini, ambazo nyingi zinakuwa zimetengenezewa na cotton. Cotton ni pamba, kwa hiyo nguo yoyote yenye cotton inarahisisha ukaushaji wa maji mwilini kwako kuliko zile kanga mtelezo. Kanga mtelezo they are not suitable, hazifai kuogea kwa sababu ukiwa unakuja kujikaushia inakuwa ni kwa sababu yenyewe inatengenezea polyester. Polyester ni material zina elements za plastic kwenye utengenezaji. Hizo ni materials zinazotumikaga kutengenezea nguo, cotton, polyester, wool na kadhalika. Lakini watu wengi nguo tulizonazo hususan kanga au vitenge vinakuwa vimetengenezwa either na cotton au na polyester au mchanganyiko kati ya cotton na polyester. Ukisoma kwenye lebo ile, I mean upindo wa kanga yako utaona. Kwa hiyo hakikisha nguo yako ya kuogea mdada iwe kanga nyepesi ya cotton. Sasa mdada au mkaka ambaye mnatumia taulo. Kuna mataulo hivyo hivyo, kuna mataulo ya cotton na kuna mataulo ya polyester na kuna mataulo ya mchanganyiko ya cotton na polyester. Lakini most of towels nyingi nzuri ambazo zinapaswa tuogee ni towel au taulo in Kiswahili zenye cotton. Kwa nini? Kwa sababu taulo towel au taulo nzuri zenye cotton husaidia kufyonza maji. Sasa wote hapa kanga na taulo, mnachopaswa kufanya kwenye usafi wenu ni ukishamaliza kuoga, hakikisha unaanika hiyo nguo yako nje ili ipigwe na jua. Kama sehemu unayoanika ndani yako, hakikisha basi mwanga wa jua, I mean jua linapiga hapo kwenye hiyo nguo yako ikauke, kwa sababu usipokausha hizo nguo, leo umeogea asubuhi, ukija mchana au usiku unaogea, inamaanisha nguo ya ukianika ndani haikauki, inakuwa na unyevunyevu. Kisayansi, wanasayansi watakuja hapa. Unyevunyevu ni sehemu ambayo fungus hutengenezwa. So kwenye nguo ambazo zinakuwa na unyevunyevu, ambazo zinaanikwa ndani, ambazo hazijakauka vizuri, zinakuwa zimepigwa tu na ubaridi, lakini hazijakauka. Kwa hiyo unaweza kupata athari za kuwa na matatizo ya ngozi, mba usioisha, fungus zisizoisha, ni kutokana na nguo kuanikwa ndani. Kwa hakikisha nguo yako ya kuogea either ni kanga au towel au taulo kwa Kiswahili, unaianika kwenye jua na kukauka vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nguo inatumika juu ya ngozi yako, ambao hapa tunasema sasa ni umakini wa usafi kwa ajili ya ngozi. Sawa? So watu wengi wengine wanatumia vitenge. Sawa, kama unatumia vitenge, lakini kanga nyepesi ya cotton ndo inayoshauriwa kutumia kuogea. Taulo la cotton linashauriwa kutumia kuogea. Na pia hakikisha una kanga moja, I mean kanga zaidi ya moja au taulo zaidi ya moja, ili uweze kupata, I mean, ili uweze kufanya usafi. Kila laheri ndugu.
Shosti Tusemezane.